Anajua Ashraf yuko na uwezo mkubwa sana upande wa kickboxing, japokuwa umri nao unakwenda pia.
Sawa. Kwa hiyo lazima muonyeshe ule mchezo kama kweli mnaujua.
Sahihi.
Tunataka kickboxing ya kickboxing yenyewe. Mateke tunahitaji round kick na uhodari wa aina yoyote uonyeshe. Tunataka mchezo mzuri kiuhalisia. Sawa sawa. Haya, nakutakieni mchezo mwema.
Kabisa.
Maelezo yako sahihi.
Sawa sawa kabisa.
Kinachofuata sasa hivi ni kuangalia wachezaji.
Tuwaone tofauti ya boxing na kickboxing, ndio tunataka watu waone tofauti ya boxing na kickboxing, ndio hiyo.
Shughuli inaanza.
Haya.
Kickboxing gadi mara nyingi inakuwa iko juu.
Ashraf Suleiman.
Iko juu.
Yes.
Ashraf ni huyo mwenye bukta nyeupe anaonekana akasukuma teke, lakini ndio huyo kashateleza.
Safi. Safi.
Shughuli inaanza tena.
Nzuri.
Na Ashraf anaonekana
Safi, safi.
round punch nzuri kabisa.
Ally anajaribu kutumia vitu vya uzoefu. Safi. Ashrafu asimdharau Ally kwa mwisi labda ndo mara ya kwanza, lolote linaweza likatokea.
Asidharau na apandishe gadi. Yes, apandishe gadi, asimdharau.
Suleiman
Tunachojaribu kukiona kwa Ashraf, anashindwa kutumia low kick za ndani wakati Ally mguu wake wa mbele uko mbele ya Ashraf.
Sawa.
Nalolisema alifanya Ashraf ndilo analolifanya Ally.
Ndio analifanya Ally ya.
Ashraf anatakiwa apige low kick za ndani kwa sababu mguu wa Ally uko mbele ya Ashraf.
Kumi tu ya.
Lakini bado hatuonyeshi nafasi ya mateke, na nafasi ya mateke anayo.
Anayo. Mwenzie anaitumia.
Ally ndo anatumia kupiga low kick za ndani na mbele, na ule mguu wa mbele ambao umeusimamia ni kama nguzo, ukipigwa ule unayumba.
Yeah, Ally anaitumia.
Sasa Ashraf, yes, asidharau, atumie low kick za ndani, za nje, apige punch.
naona anaanza kufanikiwa kwa kile anachokifanya.
Hii ni raundi ya kwanza. Bado kama alivyosema, yes, alivyosema Sensei kwamba front kick Ally hazitumii.
Low kick. Safi. Umeona front kick hiyo? Hiyo stopping kick hiyo. Asitumii na nafasi kubwa sana. Yeah.
Front kick wengine wanaita maigeri, wengine wanaita stop kick, ni kama jab kwenye ngumi, mguu wa kushoto una push tumboni pale.
Miguel, yes. Sawa sawa. Yeah, exactly. Tuna push.
Sasa Ally azitumie hizo sana.
Sana zitamsaidia. Aondoke pale, aondoke amkimbie.
Ashraf anaonekana anataka kutumia ngumi apate knockout
Ashraf ya tunataka
Ya roundhouse kick pale, mawashi ya kichwa na nafasi.
na Ally kama atajaribu kutumia high kick atakuwa anaongoza vizuri.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
hapa kutoka kwa Miss Prothai. Kwa unasema kwamba Ashraf anatakiwa asukume teke.
Ndio.
Unazungumza teke la ndani, teke la nje. Lipi lina faida kwake kutokana na jinsi alivyokaa?
Kwake yeye teke la ndani lina faida kwa sababu Ally kapeleka mguu wa kulia wa kushoto sana mbele, ule usimamaji wake.
Lina faida. Ule usimamaji wake Ally.
Sasa kama atapiga low kick za ndani, Ally ni muda mwingi atakuwa anakwenda chini.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nafasi hiyo anayo.
Ni raundi ya kwanza inakuwa ni ya mabondia. Sasa tuangalie raundi ya pili, nini Ashraf atatuonyesha dhidi Ally Ramadhani, nini atatuonyesha dhidi ya Ashraf Suleiman.
Ya wamebadilishwa nini? Sawa sawa.
Haya, tuone sasa mateke yanakwenda, vifuti vinakwenda.
Usishindane naye nguvu mangumi. Yes, yeah, hey, that's what I'm talking about.
Haya, Ashraf ameanza kupeleka teke, anafanya combination.
Safi.
Amsukume teke.
Bado pale
Anaangusha.
Safi.
Safi. Sasa umeona hiyo
amechanganya. Hii ndio kickboxing mpya.
Hiyo imo kwenye
ukiangushwa mara hiyo imo kwenye sanda hiyo. Imo. Teke.
Kwa hiyo Ashraf anachanganya sasa.
Yes, anachanganya hiyo.
Ashraf ndio achanganya baada ya ngumi pia apeleke mguu.
Teke. Ana nafasi ya teke upande wa kushoto, unaona?
Ana yes.
Hiyo. Yes, sio, umeona? Umeona low kick anakaa. Ndio hiyo tulikuwa tunasema.
Tumesema mapema kwamba alikuwa na uwezo wa kutumia low kick tangu mwanzo.
Toka mwanzo alikuwa na nafasi hiyo.
Nafikiri alikuwa anamsoma tu aone labda iko vipi.
Na hiyo watazamaji wajue. Hiyo tunaita low kicks. Kuna pressure point katika muscles za pembeni ya paja na goti.
Yeah.
Kwa hiyo muscles zile zinakaza, mtu unakuwa huwezi hata kusimama na kutembea vizuri.
Turudi tena katika maelezo kwa lugha adhimu ya Kiswahili kwamba upande ule ni nini, kwa sababu
Yeah. Tanga.
Hii ni heavyweights kati ya Ashraf Suleiman red corner, blue corner anaitwa Ally Ramadhani. Heavyweight hiyo, Kickboxing Tanzania, Vitasa Plus kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Pambano la raundi tatu, Kickboxing Tanzania, red corner anaitwa Ashraf Suleiman, Ally Ramadhani blue corner. Mshindi kwa KO raundi ya pili sekunde 56 ni Ashraf Suleiman. Tunaomba mshuke hapo mwende pale nyuma. Piteni hapa, nendeni pale nyuma kwa ajili ya TKO.
haya, tulikuwa nataka tuongee sasa.
Yeah.
Hapo Patrick, labda niseme kitu kimoja, unapofundishwa kupiga, unafundishwa pia na wewe kupigwa, kwamba ukipigwa utakuwa vipi. Na mimi ninapokupiga kwamba natafuta timing kwamba lile paja jinsi gani kwamba nitalipata.
Tukumbuke Ashraf alifanya combination ya ngumi akaja akamalizia kwenye paja.
Sawa sawa.
Sasa inakuwa ni ngumu kwamba muda wote una block. Unaweza uka block low kick kwa kutumia goti sawa, lakini sio mara zote uta block.
Yeah. Kwa kutumia goti ya.
Kuna wakati mpinzani naye pia anatafuta mbinu jinsi gani kwamba anaweza nikalipata lile paja lako.
Haiwezekani. Lazima, lazima. Sawa sawa.